Uongozi wa kaunti hiyo kwa muda umeshuhudiwa ambapo wawakilishi wadi wamekosa kuafikiana na Gavana Anne Waiguru. Kamati ya bunge la seneti kuhusu ugatuzi hata hivyo imeamua kupatanisha pande zote mbili. Joash Onsare na taarifa hiyo.
Gavana Waiguru katika kikao kwa njia ya mtandao wa Zoom na kamati ya ugatuzi ya seneti inayoongozwa na Seneta Moses Kajwang' na kujumuisha afisi ya mratibu wa bajeti amedokeza kuwa mzozo huo wa kupitishwa kwa bajeti ni muhimu ili shughuli muhimu za kaunti kuendelea.
We have critical services to provide such as healthcare. We have no oxygen. We have no medicine in hospitals right now. We don't have any supplies, and we need also to pay salaries. So it's very critical that this matter is resolved soonest possible.
Mratibu wa bajeti Daktari Margaret Nyakang'o anasema kuwa kaunti ya Kirinyaga haikufuata maelekezi yaliyotolewa na afisi ya mratibu wa bajeti.
We did our analysis, and that was way before these things started happening. We highlighted certain issues which we communicated to the county. And apparently, the same issues were then picked by the assembly, but I dare say they were then misused to make certain changes.
Koti ikiwa imesimamisha matumizi ya fedha kutoka hazina ya kaunti, ofisi ya mratibu wa bajeti inadokeza kuwa itakuwa vigumu serikali ya Kirinyaga kupata asilimia 50 ya fedha za kuendesha shughuli zake.
However, with an injunction in place, Chairman, I wish to inform you that the matter gets a little complicated because the only way the county will get the vote on account is through a court order.
Ili kutafuta suluhu ya mzozo kwenye kaunti hii, kamati ya ugatuzi ya seneti itasikiza upande wa wawakilishi wadi wa kaunti hiyo. Nikiripotia TV47, jina langu ni Joash Onsare.